Karibu na mimi, ananilinda, maana yeye ndiye mchungaji wangu. Kwa hiyo siogopi na siogopeshwi na jambo lolote. Haleluya. Biblia inasema katika Zaburi ya 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na nini? Na kitu. Maana anasema hivi, anaweza kufariji kwa maneno matamu. Kwa sababu hiyo moyo hauogopi wala kutikisika, nitakwenda apendapo. Maana amesema gongo lake na fimbo yake vinafanya nini? Vinanifariji. Anasema yanipasa kuwa naye katika maisha yangu yote, yakiwapo majaribu na mashaka yoyote, imenipasa kuwa na Bwana siku zote. Maana amesema ameandaa meza nzuri machoni pa watesi wangu. Haleluya! Amenipaka mafuta na kikombe changu kimefurika. Hakika wema na fadhili zake zinanifuata siku zote za maisha yangu. Haleluya! Daudi anajivunia na anasema imenipasa kuwa na Yesu, imenipasa kuwa naye, maana ndiye ambaye alikufa msalabani kwa sababu ya dhambi zangu, ndiye ambaye alikufa msalabani ili mimi ambaye sistahili nihesabike kustahili. Na anasema imenipasa kuwa naye na katika njia zangu zote, ninapokanyaga yeye anakanyaga nami, ninapotembea anakuwa pamoja nami. Katika njia zote imenipasa kuwa naye, macho yake yanaongoza kila hatua zangu. Haleluya! Hakuna anayekuongoza kwenye maisha isipokuwa ni Yesu peke yake, na hiyo imekupasa kuwa naye siku zote za maisha yako, imekupasa kuwa naye. Ile sura ya 146 Zaburi, yeye anaeleza, anasema usiwatumainie wakuu wa dunia, maana hawana jambo lolote ambalo linaweza kuwa msaada kwenye maisha yako. Kwa sababu hiyo anasisitiza na kusema Daudi ya kuwa imekupasa kuwa naye siku zote za maisha yako. Haleluya. Tena anasema lichokapo guu langu na nguvu zikapungua, jiwe lililo mbele yangu hunibubujikia. Kuna mtu mmoja hajasikia, anasema ya kuwa guu langu lichokapo, nikitembea hatua zinakuwa hazina nguvu, nikisimama sina nguvu, nimechoka, maana shetani amenidhoofisha. Daudi anasema ya kuwa imenipasa kuwa naye siku zote. Haleluya. Na Mithali sura ile ya 30 anauliza, Mfalme Sulemani anauliza kwa hekima yake ndogo, anasema wewe ni nani? Mchana wa leo kwa kutafakari, hebu jiulize, mimi ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa umefika pamoja nami katika sura ile ya 30, tasoma kuanzia aya yake ile ya 24, 25, 26, 27 na 28. Acha kutembea na kupiga umbea wakati wa kufanya kazi, nenda ukafanye kazi ili wakati wa kula ukifika watu wakae mezani kula. So unafika wakati wa kula sasa, wewe unaanza kuwaza, unapiga tu miayo ovyo ovyo. Umetembea tu unazurura zurura, hakuna lolote. Eti kwa shosti na ubuyu wa Zanzibar una moto moto, una pilipili unawasha. Acha ukuwashe. Saa ikifika saa ya ali, hakuna chakula hakipatikani, inakuwa ni tabu. Ninawaambia wazazi mlioko hapa, Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, Mithali anasema, lee mtoto katika njia impasayo, naye hata iacha hata kama nani? Mzee. Kuna wazazi mnawalisha watoto wenu vyakula visivyofaa. Visivyofaa. Wewe mama mjamzito, wewe nikwambie, ukiendelea kulalala tu ovyo ovyo, unalala tu kila sehemu unalala na unakoroma koroma ovyo ovyo, tegemea mwanao naye atakuwa ni hivyo. Halo, unasema tu kwa sababu wewe ubebaji mimba hujui uchungu. Sikiliza nikwambie, ni kujiendekeza. Kwani ukiitumia akili? Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ina faida kwenye maisha ya Ukristo. Haleluya. Achana na hayo, unalisha nini? Lakini nasema fungu linalofuata, fungu la 26, wibali, anasema wibali ni watu dhaifu, lakini hujifanyia nyumba katika miamba. Bwana Yesu asifiwe. Wibali, tunawafahamu wibali? Wibali jina jingine wanaitwa pimbi.
Wao ni viumbe dhaifu, hata ukiwaangalia wana miguu mifupi ya mbele ya nyuma. Mzee, pindi wana miguu mifupi ya nyuma au ya mbele, au mkia ndio mfupi? Mkia ndio mfupi. Ni viumbe dhaifu wasiokuwa na uwezo na nguvu, lakini wanajitengenezea nyumba yao katika miamba. Haleluya! Tutajenga juu, tutajenga juu, tutajenga juu ya mwamba mkuu. Wibali ni dhaifu, lakini wakiona adui anakuja, makao yao wanakimbilia kwenye mwamba. Wanajua hawezi kuingia kwenye mwamba hapa, wanajificha ndani, maana wanajihakikishia ushindi, wanajihakikishia ulinzi. Wanajua ya kuwa katika mwamba hapa adui hawezi kuingia, na hivyo wamejenga nyumba zao kwenye miamba. Kuna watu wamejenga maisha yao mahali ambapo hakuna mwamba, na mwamba katika Biblia anasema ni Yesu peke yake. Jenga maisha yako kwa Yesu peke yake ambaye ndiye mwamba ulio imara. Haleluya. Wengine wamejenga maisha yao kwa viongozi wa kanisa, na wengine wamejenga maisha yao kwa mtu fulani, eti wakimuona ameasi na wao wanaasi, eti wakimuona amekula zaka na wao wanakula zaka, eti wakimuona amenunua siku ya Sabato na wao wananunua, eti wakimuona ameiba na wao wanaiba.
Katika Mungu anapenda kuendelea Fungua nami kitabu cha Mithali sura ya 6.
Jenga mwamba juu ya Yesu Kristo ambaye ndiye mwamba imara. Shetani akija tuko salama. Haleluya.
Somo la mchana wa leo linasema, wewe ni nani?
Mwamba imara ni Yesu Kristo. Mwamba wewe imara, kwako nitajificha, maji hayo na damu yaliyo ni safi, hunisafi na unifanya huru.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Mwamba ulio imara ni Yesu peke yake. Pale ambapo tunafanywa kuwa washindi, mtafute Yesu ambaye ni mwamba imara. Acha kukimbilia watu. Haleluya. Acha kukimbilia waganga, acha kukimbilia binadamu, acha kukimbilia kiongozi. Mwambie Yesu, kwa hili unaweza. Haleluya. Utanieleza mimi baadaye, nitakwambia tu pole kabisa, pole. Lakini Yesu ukimwambia yeye anasema pole na anatenda. Haleluya. Kuna wakati mimi ninaweza nisikutendee jambo lolote, maana umeniamini ndio, lakini nisiwezi kufanya jambo lolote. Lakini ukimwambia Yesu ambaye ni mwamba imara, ukijificha kwake, yeye anakuinua. Haleluya. Shetani akija, adui akija, hakuna wasiwasi. Wibali wanakaa wakijiamini, wakimwona adui wanakimbia kujificha. Lakini nzige, viumbe ambao hawana kiongozi, wanatembea wenyewe. Haleluya. Leo tumesubiri mpaka tutengenezewe makundi na anachaguliwa mwenyekiti na katibu na mhazini, ndipo mambo yaende. Ngoja nikwambie, ikiwa una nafasi ya kufanya kazi ya Mungu, usisubiri kiongozi asimame. Haleluya. Kwani nzige hawana kiongozi, wao wakisema twendeni, wanaondoka wote. Haleluya. Kwa swala la Injili, wakiambiwa tunahubiri mahali fulani, hawasubiri idara fulani iseme, wanasema tunaenda kuhubiri mahali fulani, hawasubiri. Yote ambaye anatamani kuwa kama nzige, hata subiri mkuu wa shule ya Sabato aseme tuna Sabato ya wageni, hata subiri mkuu wa huduma aseme tuna mahubiri mahali fulani, hata subiri vijana waseme tuna mahubiri mahali fulani, hata subiri idara fulani isimame au mzee wa kanisa au mchungaji, watasema tuko tayari kwenda tukafanye kazi ya Mungu. Wanaofananishwa na nzige, wewe ni nani mchana wa leo? Jiulize katika viumbe hawa wanne tunaowatafakari mchana wa leo. Je, wewe ni mjusi? Je, wewe ni nzige? Je, wewe ni chungu? Wewe ni mdudu wa aina gani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Ukijitathmini na kujiangalia kwenye maisha yako, ndio nimekuwa Mkristo muda mrefu, nimebatizwa, ndio ninaimba kwaya, ndio nimetoa zaka na sadaka, ndio ni mjumbe wa baraza la kanisa, ndio tena huwa nawahi shule ya Sabato, ndio lesoni ninayo, ndio ninasoma kesha la asubuhi, ndio. Je, wewe ni nani? Wewe ni nani? Mjusi Kwa mikono yake, lakini yumo majumbani mwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Mjusi, unafahamu, unajifahamu, unafahamu maisha yako, unafahamu namna ambavyo unaishi. Je, wewe ni vibali? Unafahamu matatizo yakija, unamkimbilia nani? Nani anayekuwa wa kwanza kuambiwa? Unafahamu. Je, wewe ni nzige ambaye unasubiri? Wewe ni nzige ambaye hausubiri kuambiwa na kusukumwa? Ikiwa sio hivyo, mwambie Yesu, natamani nami nifanane na nzige mchana wa